Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin alladhi da'ana lil iman wa hadana bil Qur'an wassalatu wassalamu ala sayyidil khalqi da'in ila kalimatil haqq wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ihi wa hizbihi الدعاة لكلماته والرعاة لأمته في ملته. أما بعد، Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wake sallallahu alaihi wasallam, tunawachukulieni na tunachukuana pamoja kufikia tena katika hoja ambayo iko mezani, na tunawakaribisha nyote. Mimi kwanza kwa niaba yangu nikiwasalimia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na kisha namkaribisha na ndugu yangu vile vile Alhaji Adam, na yeye vile vile awakaribishe kwa niaba yake.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasuli karim wa baad. Kwa hakika tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia siku ya leo kuzungumza kwa ujumbe katika mijumbe zake ili kuweza kufikisha ujumbe wake katika njia ya sawasawa kwa ndugu zetu ambao wanatusikiza, hususan ndugu zetu ambao si Waislamu. Na katika mazungumzo yetu tukawa tunatoa majibu kwa ndugu yetu Adan Haji Muhammad ambaye ni kiongozi wa Al-Hayat Ministry sehemu za Nakuru, katika majibu ya mazungumzo yake ambayo kwa hakika tuliona yalikuwa yamekia mipaka ya kidini yakafikia katika hali isiyokuwa ya sawasawa. Kwa hivyo lengo leo ni kufikisha ujumbe huu na kufahamisha ndugu zetu ili wapate kufahamu na wapate kujua kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu anataka mambo yawe katika hali iliyoko, na watu waangalie vitabu vyake, wavisome vitabu vyake, waweze kuvielewa. Kwa hivyo hii itakuwa ni mada na ni majibu sahihi kwa ndugu yetu, na inshallah tutakuwa ni wenye kuanza hivi. Naregesha kwa ndugu yangu, ndugu yetu Omar, ili aweze kutuanzia na tuweze kutoka pale tuende tukijua kwamba haya ni majibu ya kweli. Na ndugu msikilizaji unayesikiza sehemu yoyote ya nchi, uweze kujua hii ndio kauli ya haki, na yeyote atakayeenda kinyume basi ni yeye mwenyewe, kwa sababu kama alivyoambiwa Mtume kwamba wewe ni kufikisha, uongozi unatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib, jazakallahu khairan. Tunaanza kwa kumjibu ndugu yetu Adan Haji. Nasikia siku hizi anaitwa Reverend Adan Haji. Ili kwamba tumjibu ndugu yetu ama ili kwamba tuzungumze juu ya haya kumhusu yeye, ni kwamba tumeona kaseti yake ambayo imecirculate karibu kila mahali iko, na katika makaseti zake basi amezungumza mambo yaliyopindukia mipaka kuhusu Uislamu na Waislamu kwa jumla. Na kama yeye mwenyewe akawa yeye ni murtad, Muislamu aliyetoka ka kufuru akaenda kwa Ukristo, na akawa anaendeleza kufuru yake kule kwa kupakazia Uislamu, sisi kama Waislamu hatuna budi ila kuweka wazi baadhi ya mambo ambayo alitia uchafu, na kila aliyeona kaseti hizi anaelewa. Na tutaanza kwa kaseti yake moja ambayo kwamba alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na majini na nini na nini, na akazungumza mambo machafu kuhusu Uislamu. Na hiyo ndio kiwango ambayo tunaweza tukafanya kama Waislamu, kwa sababu tumeambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba nyinyi mlioamini kuweni wa kweli na mzungumze yaliyokuwa kweli tu. Kwa hivyo hayo ndio tungependa tuyaelezee, na tutaanza kwa nukta ya kwanza, ni hoja kuhusiana na majini. Hoja hii tunaizungumzia kwa sababu amezungumza, amepakaza, amesema urongo kuhusiana na viumbe hawa na Uislamu. Kwa hivyo nataka tuwe makini sana, Mkristo ambaye anasikiza na Muislamu ambaye anasikiza, tuwe makini sana, tusikize kwa makini, tujue namna ama hakika ya hawa viumbe vile walivyoumbwa, malaika, wanadamu, alafu ndio tupate kwenda katika stage ya pili. Stage ya kwanza Tunaingia katika hoja yake aliyosema majini wametokana na wana wa Mungu walipokuja duniani, basi wakapatana na wana wa wanadamu, basi wakaoana wakazaana, basi pale ndio wakatokea majini. Hiyo ni kauli ya kwanza.
Lakini hapa katikati iko watu ambao wanaitwa majini. Ukisoma kwa kitabu ya Genesis utawaona wana wa Mungu wakaanza kulala na wana wa wanadamu. Wana wa Mungu wakaanza kulala na wana wa wanadamu. Wanatheolojia wanasema majini wametokea pale.
Kauli ya pili aliyozungumza mwenzake ni kwamba majini hao walikuwa malaika ambao kwamba waliasi Mwenyezi Mungu wakateremka chini. Sasa walipoteremka hali yao ikageuka, wakawa ni viumbe viovu, eti ndio wakaitwa majini.
Malaika kabla saa hizi hawajapatiwa kuwa chini ya Mungu milele, waliumbwa wakiwa na free will kama vile tumeumbwa. Mungu ametuweka hapa. Wengine wa decide kutii Mungu, wengine waasi. Lakini shetani alipoangushwa, wakati aliangushwa, malaika hawa walioangushwa ndio siku ya leo ambayo tunaita majini. Malaika wanaweza kutokea in any form. Malaika anaweza kutokea kama mwanadamu, fikiria ni mwanadamu. Jini linaweza kutokea kama mwanadamu. Majini sasa ni malaika walioanguka. Majini sasa ni malaika walioanguka.
Hii ni kauli wanaosema biafwaihim, na kwa midomo yao, na hawana ukweli juu ya mambo haya wanaosema. Sasa sisi tutaanza kwa kuelezea majini ni viumbe aina gani, wameumbwa vipi, na tutaanza kusoma kutokana na suratu Ar-Rahman. Sura hii imepewa jina Mwenyezi Mungu Ar-Rahman. Suratu Ar-Rahman aya ya 14, Mwenyezi Mungu anasemaje?
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Rahmani ni sura ya 55 aya ya 14, na tunaisoma tafsiri ya Qur'ani kwa ndugu zetu ambao hawafahamu lugha ya Kiarabu.
Tayib.
Amemuumba mtu kwa udongo wa ufinyanzi utoao sauti kama vyombo vya udongo, na akawaumba majini kwa ulimi wa moto.
Tayib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka wazi jinsi alivyowaumba majini. Hakuwaumba kutokana na wana wa Mungu baada ya kuoana na wana wa wanadamu wakatokewa manefili majini. Hakuna hiyo. Hiyo ni hoja ya kanisa.
Wana wa Mungu wakaanza kulala na wana wa wanadamu. Wana wa Mungu wakaanza kulala na wana wa wanadamu. Wanatheolojia wanasema majini wametokea pale.
Majini sasa ni malaika walioanguka. Majini sasa ni malaika walioanguka.
Hiyo hoja ya kanisa haipo. It has no room anywhere. Hoja iliyosimama, Mwenyezi Mungu ambaye ni muumba wa kila kitu anasema aliwaumba majini kutokana na ulimi wa moto. Bimaana the material ambayo iliumba majini ni moto. Moto unaoijua wewe Mwenyezi Mungu alitumia kwa kuumba majini. Kwa hivyo maumbile yao ni very different na maumbile ya viumbe vingine vyote. Wao wameumbwa kutokana na moto. Anasemaje Mwenyezi Mungu katika sura ya 15, Suratul Hijr aya ya 27?
Katika sura ya 15 Mola asema hivi: na majini tuliwaumba kabla kwa moto wenye upepo wenye joto kubwa kabisa.
Hii Mwenyezi Mungu anaendelea kuonyesha, kupanua zaidi moto ambao kwamba alitumia kwa kuumba majini. Aliwaumba kutokana na moto yenye joto kubwa kabisa. Joto hii ukirudi katika vitabu ya hadith, Mwenyezi Mungu anasema Nabii Adam alayhi salam baada ya kuumbwa, basi Malaika Jibril kapewa, akachukua sehemu ya moto ambayo ameipoza mara 69. Yaani moto umechukuliwa, imepozwa, ikapozwa tena, ikapozwa tena mara 69. Baada ya kwamba imepoa kiwango cha kwamba Nabii Adam angeweza kuitumia, akampelekea Nabii Adam akamwambia, Mola wako Subhanahu wa Ta'ala anasema utatumia moto huu kwa kutengenezea mambo yako. Ndio maana leo unaweza washa kiberiti, ukaweka kuni, basi ukatengeneza chai yako, sima yako, wali, biriani, kila kitu. Hii moto tunayotumia imepozwa mara 70. Angalia ile moto original ni kiasi gani. Basi Mwenyezi Mungu anasema ametumia moto wenye joto kali sana kwa kuumba majini. Kwa hivyo hapa uumbile wa majini nafikiri imeeleweka. Huyu ndugu yetu ambaye sahihi ni bwana Reverend, bwana mkubwa sana, akae akijua kwamba majini wameumba kutokana na ulimi wa moto, moto wenye joto kali.
Na katika kuongeza maneno ya ndugu yangu, Ni kwamba katika Qur'ani na Uislamu umetoa elimu ya kisawasawa ili kufahamisha asili na maumbile. Na ndio sababu ukaona kama Waislamu hatuna shaka kwamba majini ni viumbe katika viumbe wa Mwenyezi Mungu. Na kama ni viumbe katika viumbe wa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu amewekea masharti ambayo wanatakiwa wayafuate. Na mtu anapokuwa na elimu basi anaweza kukabili kile ambacho anazungumza juu yake. Lakini dalili tunaona kwamba ndugu yetu, rafiki yetu Bwana Adan Haji na ndugu yetu mwingine akiitwa Bwana William hawana ufahamu wa masuala haya. Na mtu asipokuwa na ufahamu wa masuala haya, basi kilichobakia ni kuzungumza maneno ya kisaikolojia ili kuwatoa watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na moja katika maandiko yanasema watu wangu wanapotea kwa sababu ya kutoyajua maandiko. Kwa hivyo mtu asipoyajua maandiko atakuwa ni mwenye kuzungumza maneno ambayo yanaenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, ambapo sio lengo letu. Tufahamu na tujue kwamba sisi ambao tunaitwa wahubiri, sisi ambao tunaitwa mapasta, sisi ambao tunaitwa mareverend, tunalo jukumu la kufahamisha watu ukweli wa Mwenyezi Mungu ili tuweze kuepuka adhabu siku hiyo. Lakini ikiwa tutashiriki katika kupoteza watu na njia ya Mwenyezi Mungu, basi tufahamu kwamba hatuna tofauti na wale ambao wanajitangaza wazi wanaenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo haki inayotoka kwa Mwenyezi Mungu, na hii tuna azma yetu kwamba ndugu zetu wataweza kusikia na wataweza kufahamu.
Shukran, jazakallahu khairan. Kwa upande wa majini tumemaliza, tunaingia maumbile. Vipi hawa malaika walivyoumbwa? Maanake hapa pia walizungumza, lakini haikuwa sisi tungependa tuweke wazi malaika wameumbwa na nini. Katika hadithi ambayo ni sahihi ambayo amepewa Rasul sallallahu alaihi wasallam, amefafanuliwa jinsi malaika walivyoumbwa. Malaika wameumbwa kutokana na nuru. Wao hawakuumbwa na moto wala hawakuumbwa na udongo kama tulivyoumbwa sisi, lakini wao wameumbwa kutokana na nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha kuhusiana na viumbe malaika. Malaika maumbile yao ni vipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na yeye sifa zote ni zake yeye Mwenyezi Mungu, ambaye kwamba amewaumba malaika na amewajalia malaika wengine wako na mabao mawili mawili, wengine wako na mabao matatu matatu, manne manne na kuendelea. Amejalia hivi, na wengine wako na mabawa zaidi. Malaika Jibril ama Gabriel alayhi salam ako na mabawa 600. Mabawa 600, angalia ni kiumbe aina gani? Ni kiumbe kikubwa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ameanza kwa kusema sifa zote njema zinamstahiki yeye aliyejalia malaika wako na mabao mawili mawili, manne manne, sita sita na kuelekea mpaka 600. Hii ni maumbile ya hawa malaika. Wanadamu wameumba vipi? Katika sura 15 aya ya 13,
Sura ya 15 aya ya 13. Mwenyezi Mungu asema hivi. Sura ya 15 aya 13. Hawayaamini haya, na hali ya kuwa imewapitia mifano watu mbele ya huko, wakaona namna tu alivyoangamizwa. Katika sura aya 27 inasema hivi, 26, na tulimuumba mwanadamu kwa udongo mkavu unaotoa sauti unapogongwa, unaotokana na matope meusi yaliyovunda.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha kadhalika jinsi alivyowaumba wanadamu. Mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo. The raw material ambayo imetumika kutuumba sisi ni udongo mweusi utoao sauti. Hapa ndugu zetu vile vile wanachanganyika. Initially ni udongo imetumika kwa kutuumba sisi, lakini katika hali ya kuumba Mwenyezi Mungu amesema ametumia udongo msafi. Udongo msafi huu baada ya muda ikawa udongo unaovunda baada ya kuachwa kwa muda. Na Nabii Adam alayhi salam vile alivyoumbwa akawachwa katika sehemu kule peponi, basi akakaa muda karibu miaka 40,000 amekaa hajapuliziwa upepo katika pua lake, hajaanza kupumua. Amekaa kwa muda akiwa yeye ni udongo vile vile.
Kwa hivyo hizi hali huenda ikibadilika badilika kwa sababu ya ile muda ambayo imepita. Ndio maana ukienda katika Suratu Dahar, Mwenyezi Mungu amesema imetupitia muda mrefu sana katika Dahar. Lam yakun shay'an madhkura, wala hakuwa huyu mwanadamu chochote cha kuzungumziwa. Sasa anasema ametuumba kutokana na udongo ambayo inatoa sauti. Ukienda katika sura ya 55, Suratu Rahman, Mwenyezi Mungu anatuelezea jinsi alivyotuumba sisi wanadamu. Suratu Rahman sura ya 55 aya ya 14 inasemaje?
Mola asema hivi katika Suratul Rahmani aya ya 14, amemuumba mtu kwa udongo wa ufinyanzi utoao sauti kama vyombo vya udongo.
Aya hizi zote zaelekeza kutuonyesha jinsi alivyotuumba Mwenyezi Mungu kama wanadamu. Kwa hivyo hapo sisi kama Waislamu hatuna tashwishi na hatuna wasiwasi na vile majini walivyoumbwa, vile malaika walivyoumbwa, vile wanadamu walivyoumbwa, vile wanyama walivyoumbwa, sisi tunaelewa. Kwa hivyo ndugu yetu kwa sababu alikuwa hajui, wacha tumfundishe Sheikh Adam.
Inshallah, hakika ni katika kusisitiza kwamba ndani ya Qur'ani tumepata namna Mwenyezi Mungu alivyoumba majini. Majini wameumbwa kutokamana na wenye joto. Hii ni creation ama ni raw material mbali. Kisha tukapata na malaika kwamba wameumbwa kutokamana na nuru. Malaika wameumbwa kutokamana na nuru, na kwa sababu wameumbwa kutokamana na nuru, hao ni viumbe watiifu wa Mwenyezi Mungu, hawamwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unakuja kuondosha ile fikra ambayo imezungumzwa pale awali. Wana wa Mungu walikuja kaoa wana wa wanadamu wakazaa ili kupata wale manefili ambao wanaitwa ni majini. Si kweli.
Wana wa Mungu wakaanza kulala na wana wa wanadamu. Wanatheolojia wanasema majini wametokea pale.
Majini sasa ni malaika walioanguka. Wakati aliangushwa, malaika hawa walioangushwa ndio siku ya leo ambayo tunaita majini. Wamedecide kutembea na malaika wanaoitwa majini. Malaika kabla saa hizi hawajapatiwa kuwa chini ya Mungu milele, waliumbwa wakiwa na free will kama vile tumeumbwa. Mungu ametuweka hapa. Wengine wa decide kutii Mungu, wengine waasi.
Si kweli, malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu. Kisha tatu, tunapata mwanadamu ameumbwa katika asili ya udongo. Hii ndio creature ya mwanadamu, na ndio sababu hata ndugu wa Kristo wanaafiki kwamba, manake siku zote wanapokufa mtu anasema udongo unarudi kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Wanahakikisha kwamba kweli mwanadamu ameumbwa kutokamana na udongo. Elimu hii huwezi ukaipata wakati wewe unakuwa wewe ni mtu wa kutunga mashairi, kuimba nyimbo na kucheza tu. Hauwezi ukapata
Hayya an amano, hayya an amano, ila umti, hayya an amano.
elimu hii. Huwezi ukaipata wakati wewe unakuwa wewe ni mtu wa kutunga mashairi, kuimba nyimbo na kucheza tu. Hauwezi ukapata.
Yeye ameshinda, namwimbia Yesu maana yeye ameshinda, Kalvari ameshinda.
Hii inataka mtu akae na amakinike, na ndio kaona kwamba tunatoa mafundisho haya haswa kwa ndugu yetu na rafiki yetu Bwana Adan Haji, ili apate ufahamu kwamba sio masuala ya kuteka watu kiakili. Manake tunafahamu na tunajua masuala ya kisaikolojia, mtu kuteka watu kwa kuwahofisha.
So kuna majini tena wanakuaga into groups na wanakuwa into kingdoms. Na ukikataa kuwanunua, tuseme ile mtu wa Nakuru amenunua, amewaeka pahali. Kuna pahali wanatafutwa, wanaekwawa. Kutoka pale mtu akitaka kununua ananunua kutoka pale. Na a lot of people wanatumia majini, mostly the big people. Mimi ni Msomali. Mimi nimekaa Somalia. Nilipokaa Somalia nikiwa mtu wa dini, kukawa na vita. Nikakuja Kenya, Mombasa, nikaweka msikiti yangu personal. Na kutoka hapo nimeuzia majini watu wakubwa wengi. Hiyo ilikuwa kazi ya kuingiza hela. Kwa sababu saa hii mtu akitaka tu kupigana kura, anakuja ananunua jini fulani, akishakaa na hiyo jini, aje tu hapa aseme kidogo, mtaokota mawe nyote. Nakwambia ukweli, anamuogopa hata bwanake akimuita Baba Kamau, anakimbia. Kwa sababu gani? Na a lot of Kikuyus wana majini. Wacha mimi nikwambie, wananunua sana. Wafanyabiashara si Kikuyu peke yake, nimeona hata kitu imenishangaza, hata Wanandi wamejua, hata Wakisii wamejua kununua majini. Zamani mimi Mombasa nilikuwa naona Kikuyu wakinunua tu. Every tribe sasa wamenunua, wamejua kununua majini. Mtu anasema bibi yangu ananisumbua sana Sheikh. Bibi yangu anataka kuchunguza kila njia yangu.
Anataka kujua kwa sababu gani nimefanya hivi. Naambia uko na pesa kadhaa, ndio chukua hilo jini. Anachukua. Akishachukua mama, hata wako wa mama hapa ngapi hawajui hata property za mabwana yao. Wanaogopa. Baba Kamau
Sio masuala ya kuteka watu kiakili, ya kisaikolojia. Mtu kuteka watu kwa kuwaofisha, na anapowaofisha lazima akuone kwamba atakuwa ni mwenye kukorofisha, mwenye kukadhibisha, mwenye kutukana dini ya pili. Sasa yeye atukane Uislamu ili apate ufuasi.
Muslim, navalisha wanawake nguo nyeusi mpaka huku, kwa sababu kama aliangusha malaika, je binadamu? Vaa black na kuna jua kali. Na sayansi inasema nguo black na absorb heat. Lakini kwa sababu hiyo inabidi tu, you know everybody hates black thing. Ni majini. Mimi nawajua, napitaga Mombasa hivi. Ukiangalia nguo zao zile za black ni mrefu, lakini chunguza mguu mmoja utaona ni ya punda. Mguu mmoja ni wa punda na anaivurutaga kimpango. Na nywele yake mrefu sana zimefika hapa. Na mara nyingi anakuelekeza tu sehemu za makaburini.
Sasa yeye atukane Uislamu ili apate ufuasi.
Umeshasikia mtu ametoka Kisii akaja Mombasa, akakuta msichana mrembo, nywele mrefu. Huyo msichana akamwambia twende tukalale kwangu. Hiyo kitu mshaipata hiyo habari? Akaenda kulala, kumbe ni kwa kaburi ama juu ya mnazi. Unalala hapo, kumbe umelala juu ya kaburi la mtu fulani. Tumeona mara nyingi Mombasa. Wewe unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, ujue ni Allah anakuwa released juu ya air. Unasimama unasema I refuse it in the mighty name of Jesus.
Hakika hili si lengo letu. Sisi hatuwezi tukasema kwamba tutautukana Ukristo, la, bali tutaelimisha, tutatoa elimu ambayo yeyote anayesikia ambaye si Muislamu atapata kujua kwamba watu hawa, Waislamu hawa wanatoa mafundisho ambayo yanaafikiana, yanakubalika katika vitabu, sio kuzungumza bila kutoa aya hata moja. Hakika ni masikitiko makubwa.
Shukran. Nafikiri ndugu yetu Haji na wenzake nataka wamakinike wapate elimu. Alafu kuna mmoja katika wanafilosofia wa kizungu wakati mmoja amesema, whatever you think you know, somebody else somewhere knows it more than you know it. Chochote ambacho unafikiria kwamba wewe unaijua, basi kuna mwingine mahali fulani ambao hujui anaijua karibuni mara 20 kuliko vile unavyoijua. Kwa hivyo yeye akajitia kwamba anajua vile Uislamu inafundisha kwa maskini hajui, na kwa sababu hujui, wacha tukusaidie, tukufundishe kuhusiana na hawa viumbe majini. Ni elimu ambao wengi katika watu bado hawajajua, na hususan ndugu zetu katika upande wa pili, yani Wakristo na wasiokuwa Waislamu wengine, basi wao wanachukulia kwamba hawa majini ni viumbe ambao hata sijui imetoka wapi. Ni viumbe vya Mwenyezi Mungu kama vile wewe na kama vile ng'ombe na wadudu. Kwa hivyo lazima you have to accept the fact that ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Manake hata kama ungepewa nafasi uumbe angalau inzi moja huwezi. Sasa mbona unakaa na viumbe vya Mwenyezi Mungu? Huwezi. Tunaingia katika kipengele cha pili ambapo kwamba inahusiana na nguvu za hizi majini. Majini wenyewe hususan hawana nguvu ya kufanya chochote isipokuwa kwa nguvu mkubwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akiwapatia nguvu basi wanafanya, lakini wao wenyewe hawana nguvu ya kufanya chochote. Lakini kwa sababu ya umbile lao ama maumbile yao, kuna uwezo fulani ambazo wanazo. Uwezo huu, moja katika uwezo hizo ni kwamba wao wanaweza kutoka sehemu hii wakafika sehemu nyingine kwa spidi sana, kwa uwezo mkubwa sana, yani wakaenda kwa haraka. Wewe utatafuta gari, utatafuta meli, ndege ufike, lakini yeye anaenda. Kitu cha pili, wao hawaonekani, ni viumbe ambavyo havionekani. Mwenyezi Mungu anasema ameviumba viko conceal, hawaonekani, wanadamu hawezi kuwaona, lakini wao wanaona wanadamu. Kwa hivyo hii ni uwezo ambao wanao ambao sisi hatuna. Uwezo nyingine kwamba wao they are very good at construction. Ukirudi katika historia ya Bwana Suleiman, Mfalme Suleiman nyakati zile, Suleiman mwana wa Daudi alayhi salam, Mwenyezi Mungu anasema Hawa majini Mwenyezi Mungu aliwatiisha kwa Nabii Suleiman, bimaana walikuwa chini ya himaya ya Nabii Suleiman. Wanyama walikuwa chini ya himaya ya Nabii Suleiman, ndege walikuwa chini yake, wanadamu chini yake, majini chini yake, na viumbe vingine, hata wadudu. Sasa Nabii Suleiman alikuwa anawaamrisha na wanafanya chochote ambacho Nabii Suleiman anataka. Nabii Suleiman alikuwa anaamrisha wanyama na wanafanya vile anavyotaka yeye. Sasa aliwatumia Nabii Suleiman kwa kujenga majumba mazuri mazuri sana. Nabii Suleiman alijenga kasri kubwa sana kutumia hao jamaa. Walikuwa wanaenda wanaleta materials kutoka mbali. Leo badala wewe kukodisha gari kwenda Nairobi kuleta materials, Nabii Suleiman alikuwa anawatuma tu hawa majini, nendeni mlete mbao kutoka sehemu fulani, leteni glass kutoka sehemu fulani, na wanaenda. Kwa hivyo wako na uwezo wa mambo ya handicraft, mambo ya engineering, walikuwa wanaweza kufanya sana. Hii ushahidi tunapata kutoka katika Suratul Namli, Mwenyezi Mungu akituelezea vile Nabii Suleiman alikuwa anawatumia. Kadhalika wako na uwezo mkubwa wa kujibadilisha kutoka shape fulani mpaka shape nyingine. We mwanadamu ukishazaliwa wewe ni mwanadamu, hauna uwezo wa kujibadilisha, lakini majini wanaweza kujibadilisha. Kisha vile vile wanajibadilisha, wanaweza kuwa kwa mfano wa nyoka vile, ama kwa mfano wa mbwa mweusi vile, ama kwa upande wa nge. Nge ni scorpion kwa wale ambao hawajui Kiswahili. Nge ni scorpion. Wanaweza kujibadilisha wakawa katika shape ile, na vile vile wako na uwezo wa kujibadilisha na wakaingia katika blood veins ya mwanadamu, na akaingia kule, basi akafanya balaa zake kule. Kwa hivyo haya yote ni uwezo ambao huyu jini anayo ambao wewe huna. Sheikh Adam, sijui utaongeza nini?
Naam, kwa hakika mwalimu ameeleza kwa uzuri zaidi, na tungependa watu wafahamu kwamba yote haya ni katika uwezo ambao wamepewa na Mwenyezi Mungu. Mfano wewe mwanadamu, Mwenyezi Mungu amekupatia uwezo kwamba unasimamia watu, unafanya mambo kadhaa. Wale wanyama Mwenyezi Mungu amewatiisha, ng'ombe, mbuzi, kuku, wako chini yako. Sasa huu ni uwezo ambao Mwenyezi Mungu amekupa. Lau Mwenyezi Mungu angetaka, angewafanya wale wanyama, ng'ombe, mbuzi, kondoo, katika asili yao ya unyama, na wakiwa katika asili ya unyama, basi wangekuwa tena hawana faida kwako, bali ni madhara. Kwa hivyo izingatiwe kwamba hawa majini ni viumbe katika viumbe Mwenyezi Mungu. Hatuwezi tukaruka hilo tukadai kwamba si katika viumbe. Na uwezo walionao, uwezo wa kuruka, uwezo wa kujigeuza katika mfano wa nyoka mweusi, mbwa mweusi, paka mweusi au nge, yote hii ni katika uwezo ambao wamepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni uwezo wamepewa na Mwenyezi Mungu. Kisha tusije tukageuza maneno kwa ajili ya kutaka kuharibu watu na imani zao, kwa sababu tunataka kujenga kupata ufuasi, watu wapate ufuasi kwa kuharibu imani za watu, kwa kutukana watu, kwa kuzungumza maneno ambayo sio ya kisawasawa. Hii si lengo letu, wala huu sio mradi wa mahubiri. Mahubiri yanataka ufahamu jambo la kisawasawa unalozungumzia, ulieleze kisawasawa na yule mwenye kusikia aweze kusikia. Na ndio kaona kwamba tukachukua jukumu kama hili ili kufahamisha, kwa sababu tumeona kwamba ndugu yetu Adan Haji Muhammad hazungumzi ukweli. Maana kama yeye ameamua kwamba angependa kuwa Mkristo, ni juu yake, manake yeye ndiye atabeba mzigo wake mwenyewe. Lakini pia ajishughulishe kujua ndani ya Ukristo kuna na mambo mengi. Wengine husema Yesu ni Mungu, wengine husema Yesu ni mwana wa Mungu,
Maandiko nimetoa ya kuthibitisha kwamba Yesu ni Mungu. Nimetoa Tito 2:13. Maandiko nimetoa ya kuthibitisha kwamba Yesu ni Mungu. Nimetoa Tito 2:13.
Na huyu Yesu ambaye ni Mungu sasa hivi yuko wapi? Yuko mbinguni. Na huyu Yesu ambaye ni Mungu sasa hivi yuko wapi? Yuko mbinguni. Ameketi wapi? Mbinguni katika utukufu wake.
wengine husema Yesu ni Mungu, wengine husema Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo afanye maamuzi ya mapema atakapoingia katika Ukristo, ama yuko katika Ukristo, atashika sehemu ipi ili aweze kulingania watu katika njia sawa sawa. Asifikiri kwamba kwa kulingania au kwa kutukanisha Waislamu.
Muslim navalisha wanawake nguo nyeusi mpaka huku, kwa sababu kama aliangusha malaika, je binadamu? Ni majini. Mimi nawajua, napitaga Mombasa hivi, ukiangalia nguo zao zile za black ni mrefu, lakini chunguza mguu mmoja utaona ni ya punda.
Wewe unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, ujue ni Allata anakuwa released to your air. Unasimama unasema I refuse it in the mighty name of Jesus.
Kwa kulingania au kwa kutukanisha Waislamu, kuambia wanafanya kadha wa kadha, mambo ambayo sio ya kisawasawa, ndio watapata wafuasi. Kuna hatari ya kupata wafuasi kisha tukaishia katika moto mkali wa Jahannam, ambapo si mahali pazuri pa maishio kwa mwanadamu.
Na kuongezea hapo kwa Sheikh Adam ni kwamba ndugu yetu kweli, we have understood and we have realized he's out for followers, kutafuta wafuasi. It is good, tafuta wafuasi wako basi, whatever intention, lakini tujaribu sana usije ukatukanisha ama ukaongopea Uislamu. Ukiongopea Uislamu jambo ambalo sio, basi tayari unaonekana mrongo, kwa sababu Uislamu wenyewe ni nadhifu na ni kama kanzu nyeupe. Kukiingia doa yoyote tayari kila mmoja shajua yeye hii kanzu chafu, tayari shangia doa. Kwa hivyo wewe hata watu wako wenyewe ambao unazungumza nao, some of them wanakuona kama chali,
Rakababohandala rababoshalai na umeokoka mpendwa. Rakababohandala rababoshalai na umeokoka mpendwa. Haya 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 haya, msinipige mawe, you know I fear Kenyans.
kwa sababu you are not speaking the truth and you should speak the truth. Now katika mazungumzo yake ndugu yetu Haji amezungumza mambo mengi sana na amepeana majina mengi sana ya majini. Ameelezea vile yeye mwenyewe alikuwa anatumia majini, alikuwa, by the way, wacha tukufahamishe na yeyote ambaye anasikiza, katika Uislamu, Uislamu haujaamrisha mtu yoyote kufuga majini. Kaa ukielewa hii, and this plain truth, uliza Muislamu yoyote. Uislamu haujamkubalia mtu kufuga majini. Yeyote anayefuga majini, huyo ni mpumbavu wa kawaida, ni mchawi wa kawaida, ni mtu ambaye hasiyefaa, sio Muislamu huyo. Likewise, sisi tunaamini mtu yeyote ambaye ako na jina ya Kikristo ambaye anakunywa tembo, analewa, anakunywa bangi, huyu si Mkristo huyu. Huyu ni mpumbavu wa kawaida, kwa sababu haelewi Ukristo inaenda vipi. Lao kama angeelewa Ukristo, basi hangefanya hiyo upumbavu wake. Lakini maadamu haelewi, anaingia katika mambo ambayo yasiyokuwa na maana. Kwa hivyo yeyote ambaye anafuga majini, anatumia uchawi, anafanya sihiri ya aina yoyote, huyu sio Muislamu, regardless of the fact that amevaa kanzu, ako na jina ya Kiislamu, sio Muislamu huyo. Kwa hivyo hapa ndugu yetu Haji, nataka uelewe kabisa, na yeyote anayesikiza vile vile aelewe ya kwamba kupotea kwa mtu kwa kufuga majini, kufanya uhuni wake na majini, sio mafundisho ya Uislamu, ila ni uchawi wa kawaida. Sijui utaongeza nini ndugu yangu Adam.
Na kwa hakika hapo ndugu yangu umenikumbusha, kwa sababu ndugu yetu Bwana Haji amesema katika moja katika kanda zake kwamba yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni kuuza majini.
Mimi nimekaa Somalia, nilipokaa Somalia nikiwa mtu wa dini, kukawa na vita, nikakuja Kenya Mombasa, nikaweka msikiti yangu personal, na kutoka hapo nimeuzia majini watu wakubwa wengi, nimeuzia majini watu wakubwa wengi. Hiyo ilikuwa kazi ya kuingiza hela, kwa sababu saa hii mtu akitaka tu kupigana kura anakuja ananunua jini fulani, akishakaa na hiyo jini aje tu hapa aseme kidogo, mtaokota mawe nyote.
Na tunavyofahamu na tunavyojua uhakika ni kwamba majini ni viumbe katika viumbe vya Mwenyezi Mungu. B, Uislamu umeharamisha namna yoyote ya uhusiano wa majini kuwatumia au kwa upate manufaa yoyote. Kwa hivyo ikiwa mtu atahusika katika biashara ya kuuza au kununua majini, basi yeye anakuwa tayari amejiondoa katika Uislamu, anakuwa yeye si Muislamu. Kwa hivyo ni dalili kwamba ndugu yetu Bwana Haji hakuwa Muislamu tangu awali, bali alikuwa yeye yuko katika wale ambao wanaita, manake Jesus has spoken about hypocrisy, watu ambao wanavaa ngozi ya kondoo, Kumbe ndani ni mbwa mwitu. Kwa hivyo nashukuru pia umejidhihirisha, kwa sababu tumeweza kukujua, tumeweza kukufahamu, na hatari yake imekuwa kwamba inaonekana. Kwa sababu gani? Kwa sababu unasingizia urongo, unasema urongo, na si lengo la mtu ambaye ni mhubiri awe atakuwa anazungumza urongo. Haya maneno twataka uyafahamu kwa makini zaidi, ndugu yetu. Lazima kile unachozungumza uwe utazungumza mambo ya kisawasawa, na hii inatuleta bwana mwalimu kwa aina ya majini, kwa sababu ndugu yetu alizungumza mengi, akazungumza kuna majini wanaitwa Kadar,
Jini Qudra. Qudra, Qudra.
akazungumza kuna majini wanaitwa Jabar,
Anaitwa Jabal. Jabal.
akazungumza kuna majini wanaitwa Makata ama Zilzala,
Leo nataka kuongea jini ambalo linajulikana na watu wengi. Watu wanaita makata, lakini linajulikana kama zilzal. Zilzal, Z I L Z A L, zilzal.
akazungumza kuna majini wanaitwa Alata
Number 1, Alata. A L L A T A H. Na saini yake ni mwezi na star ikiwa imeshikana. Wengine mshaanza kuziona. Ukitaka kujua, toa TAH cancel kwa hiyo jini, uone utapata nini. Usiambie mtu mwingine.
na kadhalika. Hakika haya yote ni maneno ambayo amebuni katika kichwa chake, na ni rahisi zaidi kwa sababu leo katika nchi ya Kenya tunatumia Kiingereza. Kwa hivyo asilimia kubwa watu wanafahamu lugha ya Kiingereza, lakini ikiwa utaleta neno la Kifaransa, mfano nitatoa mfano kidogo mwalimu, katika masala ya kisharia utasikia kwamba kuna kitu kinaitwa deja vu. Hii ni lugha ya Kifaransa. Pro bono. Hii ni lugha ya Kifaransa, sio lugha yetu. Kwa hivyo neno hili pro bono, deja vu, ukilisikia katika lugha yetu litakushangaza, utasikitika, lakini kwa mtu anayefahamu masuala ya kisheria na lugha ya Kifaransa atajua kwamba hili ni neno ambalo limeingizwa ili kusimamia kitu fulani katika sheria. Lakini wewe ambaye hujui, naweza nikakoroga, na ndio kitu ambacho ndugu yetu, rafiki yetu anatumia kwa ajili ya kuteka akili za watu ambao hawafahamu.
Jini Qudra, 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 anaitwa Jabal, Jabal. Watu wanaita makata, lakini inajulikana kama zilzal. Zilzal, Z I L Z A L, zilzal. Number 1, Alata. A L L A T A H. Na saini yake ni mwezi na star ikiwa imeshikana. Wengine mshaanza kuziona. Ukitaka kujua, toa TAH cancel kwa hiyo jini, uone utapata nini. Usiambie mtu mwingine.
Maskini twamuonea huruma sana sana sana, kwa sababu mtu asiyejua akijitia kwamba anajua basi ni tabu. Ni tabu kwa sababu mtu huyo katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jambo lolote ikiwachiwa mtu asiyekuwa na elimu nayo, basi ngojeni kiama ama ngojeni kuharibika kwake. Na kuharibika kwake ndio haya, watu wanapotezwa, anachukua watu wanapoteza, na yeye mwenyewe hana elimu maskini. Amezungumzia ya kwamba yeye mwenyewe alikuwa anauza majini.
Mimi nimekaa Somalia, nilipokaa Somalia nikiwa mtu wa dini, kukawa na vita. Nikakuja Kenya, Mombasa, nikaweka msikiti yangu personal. Na kutoka hapo nimeuzia majini watu wakubwa wengi. Nimeuzia majini watu wakubwa wengi. Hiyo ilikuwa kazi ya kuingiza hela.
Hii yote kama ulikuwa unafanya ndugu yangu hii, basi wewe ni mchawi. Na kama ndugu zetu wa Kristo watakukubali na hiyo uchawi wako, basi kwa raha zao bado. Lakini hiyo ni uchawi ambao haufai katika Uislamu. Nao katika mazungumzo yake ndugu yetu Haji amezungumza mambo mengi sana, amezua hapa, amsikizeni mwenyewe vile anavyozungumza.
Katika mahali hapa, usitaje kwa nguvu, iko Mungu aina mbili. Sema aina mbili. Tunasoma Mungu wa kwanza, tusomee, tuambie ni sura gani, pole pole.
Hii ni Surat Anas.
Anas. Ehe, haya anza verse 1.
Imeandikwa na Kiingereza, inasema, say I speak refuge with Allah, the Lord of mankind,
Ehe. Tosha. Qul a'udhu bi rabbin nas. I seek refuge to Allah, the Lord of mankind. Tuendelee mbele.
the King of mankind,
The King of mankind.
the God of mankind,
The God of mankind. Endelea.
from the evil of the whisperer,
From the evil of whisperer, min sharri alwaswasi alkhannas. Ile whisperer ambaye anakusengenya, anakutia wasiwasi. This is human being.
inasema who withdraws in from his whispering in one's heart after one remembers Allah,
Hiyo ndio kazi yake. Imeisha.
who whispers in the breast of mankind, of jinn and man.
And men. Of jinn and haya, twende. That is the Lord of mankind. Si ni sawa? Twende the next. Hizi ni sura zinaitwa muawidhatani. Ni sura ambazo unasoma kujikinga nazo. Hii ni the Lord of mankind. Twende Mungu mwingine anaitwa nani? Hii hapa baba. Kwanza inaitwa nini?
Say, inaitwa Sura Al-Falaq.
Sura tu Al-Falaq.
Say, I seek refuge with Allah, the Lord of the daybreak.
The Lord of the daybreak kwa Kiarabu, kul a'udhu birabbil falaq. Ninajilinda na Mungu wa falaq. Daybreak, uelewe maana yake ni spiritual daybreak. It is falaq. Endelea. From
Tukitoka hapa tunarudi nyuma.
tunaenda hivi, inaenda River City.
Oh. From the evil of what he has created.
This Lord of Falaq ame create evil. Ama inasemaje?
Yeah, from the evil he has created.
Mimi nasoma ndio maana nilikuwa nataka. From the evil, which God can create evil? Which God? Endelea baba.
And from the evil of the darkening
From the evil of the darkening.
night as it comes with the darkness,
Yes, unajua majini wanatembeaga usiku.
or of the moon as it sets or goes away.
Umepata kitu. Sawa, kidogo tu. Usiwamalizie, tutawalipua kichwa.
Fundisha watu ukweli, lakini usitumie propaganda. Ukitumia propaganda we mwenyewe utaumia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukweli uko wazi. Amezua hapa anaposema tunaabudu miungu miwili ya Mungu wa watu na Mungu wa falak. Sasa hapa tunataka kumfahamisha. Hebu mwalimu msomee katika Suratul Ikhlas.
Naam, katika sura ya Ikhlas ni sura ya 112 ambayo inasema hivi: sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu, kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Ndugu yetu Adan lazima apate kufahamu Mwenyezi Mungu mwenye utukufu mkubwa, yeye ndiye ametamalaki kila kitu kama vile tulivyosema. Kwa hivyo wewe ukisema kwamba Mungu wa Waislamu ni Mungu wa watu, tena Mungu wa falaki, Mungu wa nyota, tena hii ni kutoelewa kwako. Anaelezea Mwenyezi Mungu ya kwamba sema, anaamrishwa Muhammad, sema qul huwa Allahu ahad, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuna Mungu mwingine mbili tatu vile unavyosema.
Katika mahali hapa usitaje kwa nguvu. Iko Mungu aina mbili. Sema aina mbili. Tunasoma Mungu wa kwanza, tusomee.
I speak refuge with Allah, the Lord of mankind.
Tosha. Qul a'udhu bi rabbin nas. I seek refuge to Allah, the Lord of mankind. Haya, twende. That is the Lord of mankind. Twende Mungu mwingine anaitwa nani? Hii hapa baba. Kwanza inaitwa nini?
Say, inaitwa Sura Al-Falaq.
Sura tu Al-Falaq.
Say, I seek refuge with Allah, the Lord of the daybreak.
The Lord of the daybreak kwa Kiarabu, kul a'udhu bi rabbil falaq. Ninajilinda na Mungu wa falaq.
Kwa sababu you are not speaking the truth and you should speak the truth. Now hakuna Mungu mwingine mbili tatu vile unavyosema. Anaelezea Mwenyezi Mungu ya kwamba sema, anaamrishwa Muhammad, sema qul huwa Allahu ahad, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuna Mungu mwingine mbili tatu vile unavyosema. Qul huwa Allahu ahad, ni Mwenyezi Mungu mmoja. Bwana Adam wasemaje?
Naam, kwa hakika hii fikra yake ndio kaona kwamba ndugu yetu amekuwa ni sawasawa na mtu ambaye ameishiwa hoja, na anapoishiwa hoja anazalisha mambo ambayo hayapo katika Uislamu. Leo katika ulimwengu inafahamika vizuri, the only monolithic religion, dini ya kipekee katika dunia hii ambayo anaabudiwa Mwenyezi Mungu mmoja ni Uislamu peke yake.
Lakini zote zilizosalia zina miungu kuanzia wawili, watatu mpaka milioni 33 mpaka milioni 300. Ziko madini ama yako madini yenye miungu milioni 300, milioni 330 na kadhalika. Lakini Uislamu umejengwa kwa msingi wa tauhidi, yani kumpwekesha Mwenyezi Mungu peke yake. Leo ndugu yetu kwa sababu kavuka upande ule wa pili, anageuza kuleta hoja ambayo kwa hakika hata ukamuuliza mtoto mdogo atakwambia kwamba kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu ni wa pekee, hakuzaa, hakuzaliwa wala hana mfano. Kwa hivyo utakuta kwamba ndugu rafiki yetu, tafadhali sana, na tunazidi kurai, tunatumia neno tafadhali kwa sababu tukiangalia tunaona kwamba ulipokuwa unazungumza ziko roho, kuna watu ambao wanakusikiza na watu hawa wanataka wapewe chakula cha roho, wafundishwe mafundisho ya kisawasawa. Lakini hivi tunavyokwenda, hivi unavyokwenda, ikiwa ndio mpaka mwisho wako, na nilisikia ukisema kwamba umekuwa kwa miaka 11, basi haya ni masikitiko makubwa. Jaribu kurudi nyuma, uangalie kila unapozungumza liwe ni jambo ambalo linathibitika. Ili tunarudi katika hii hoja ya falaki. Falaki kama ilivyoelezewa ni astronomy. Katika lugha ya kufahamu mara moja ni astronomy. Kama ni astronomy, leo tuna wangapi ambao ni majasiri ama ni watu ambao ni experts katika masuala ya astronomy? Leo tunao watu wangapi katika serikali zetu, na wengine wao pia ni Wakristo ambao wamesoma somo la astronomy. Manake somo la falaki ni elimu. Hii ni elimu ya anga, kusoma namna nyota zilivyo, namna mwezi unavyokwenda, namna sayari zinavyokwenda, na katika hizi sayari ziko kubwa, namna zinavyoenda zinatengeza seasons na zinafahamisha watu namna watakavyokuwa.
Sayari.
Kwa hivyo tunasisitiza kwamba the word falak unaweza kulitafsiri katika lugha ya Kiingereza kwamba ni astronomy, ni elimu ambayo ipo na inasomwa. Sasa kwa nini wewe kuambia watu kwamba falaki ni elimu ya uchawi, sio elimu ya anga?
Na nafikiri kabla sijafika vile vile katika astronomy, ningependa kuguzia hapa kidogo ya kwamba it is only confirming my fears ya kwamba huyu bwana Adan sio mkweli, he is a liar. Astronomy ni elimu ambayo kwamba ni faculty kivyake, watu wana study astronomy. Na leo tunasikia astronauts wanaenda Jupiter, wanaenda the planet Mars, wanaenda Venus, wanaenda katika mwezi, wanaenda katika the outer, outer, outer skies, wanaenda kuangalia mambo ambayo yanatufaidi sisi kama wanadamu. Astronauts hawa walioenda kwanza walienda 1969 wakiwemo Neil Armstrong ambao sio Muislamu, kwani alikuwa mchawi yule. Akaenda huyu walikuwa jamaa watatu ambao wameenda in 1969 walipokuwa wamepanda Apollo 11, wameenda wakafika mpaka kwa mwezi kulingana na vile ilivyoelezewa. Wakafika kwa mwezi na wakachukua samples ya the surface of the moon, na wakakuja na wakapiga mapicha, wakakuja kuelezea mambo mengi sana na watu wakapata elimu. Kando na hao kuna Warusi wameenda, kuna Wachina wameenda juzi, kuna Waamerika vile vile bado wanazidi kwenda. Je, hawa wote ni wachawi? Na hakujapatikana Muislamu katika hawa ambao wanaenda kule. Hawa ni scientists. Sasa hii elimu ya astronomy inasaidia mambo mengi sana. Moja, elimu ya nyota vile ilivyo, nyota hawa wanatokezea wakati gani, inamaanisha nini? Inasaidia hao wavuvi, na vile nilivyotangulia kusema mimi mwenyewe nimekuwa mvuvi, bado mvuvi mpaka sasa. Nikirudi kwetu nyumbani nikitaka kula samaki fresh, naenda baharini naleta samaki mimi mwenyewe. I know, wakati tuko baharini tunaongozwa na nyota, sio kwamba sisi kule sisi ni wachawi. You have to know how to contextualize things. Usichukue ukabamiza wewe mahali unataka bana, haifai. Nyota inatuongoza tukiwa kule baharini.
Tunajua kwamba sisi saa hii tunataka kuenda sehemu fulani. Sehemu hiyo ndio tunaenda kupata samaki aina fulani. Kuna tilapia, kuna salmon, kuna Nile perch, kuna omena, kuna mambo mengi. Tunapotaka samaki aina fulani, tunaenda na nyota fulani, tunaifuata mpaka tuhakikishe tumefika eneo fulani. Eneo hiyo labda tuwe tumeona mlima fulani. Tunapotoa hiyo mlima kwa kiwango fulani, tunatoa pale. Tumeongozwa na nyota, tumeongozwa na mlima. Je, sisi ni wachawi? Na tunapofika pale vile vile kuna nyota aina fulani ambayo ikitokezea tunajua kwamba tutacast net zetu namna aina hii. Bimana kama nyota iko pande hii, lazima tuna cast net yetu upande wa the opposite side, kwa sababu samaki wanatembea wakienda away from hiyo nyota. Kwa hivyo tukicast hivi tunapata hiyo nyota. Wengine wanaenda towards hiyo nyota, bimaana wana face the direction ya hiyo nyota. Tuna cast net zetu upande wa hiyo nyota. Kwa hivyo tukivua tunapata samaki wale tunawapata. Kuna wakati nyota fulani ametokezea upande wa pili, nyota hiyo inabidi wale samaki tunawataka wanakuwa karibu na bahari, yani karibu na ufuoni, mahali maji iko moto joto joto kidogo, wanakula kula pale. So we don't go far, tunakaa pale pale, tunakaa net zetu tunawapata pale. Hii ni elimu tunapata kutokana na nini? Na nyota inatuongoza kama fishermen. Sheikh Adam, sijui na utaongeza nini?
Naam, kwa hakika hii ni elimu na ni elimu kubwa zaidi. Na mimi nafikiri kwamba sijui kama ndugu yetu anatupata afahamu. Kwa hivyo hii nyota, huu mwezi ina play a very big role katika matembezi ya samaki na general joto la ziwa ama joto la mto au joto la bahari, kwa sababu kuna samaki wakati fulani ambao wanataka joto. Kwa hivyo kulingana na nyota fulani atakuwa anaelekea upande fulani, maji yatakuwa yako na joto, kwa hivyo wataenda sehemu hii. Na kuna wakati fulani samaki wanakuwa wanataka ubaridi, kwa hivyo kwa sababu ya presence ya nyota ikiwa katika eneo fulani wanateremka kwenda sehemu hii. Kwa hivyo tunaona kwamba hii ni elimu, na ukaona kwamba wale ambao wanazungumza mambo haya ni watu ambao wana ufahamu wake. Lakini leo ukichukua kwa sababu unataka kuwapeleka watu visivyo, hakika unakuta kwamba ni hasara kubwa zaidi ambayo unafanyia watu katika kuwatoa katika njia sawasawa, kuwapeleka katika mambo yasiyo ya kisawasawa. Na ndio ukaona kwamba lengo tunatoa hoja hii ili watu waweze kufahamu, lengo watu wote wasikie, hususan watu ambao wamemsikiza ndugu yetu waweze kujua kwamba hii ndio kauli ya kweli kwamba falaki ni astronomy, elimu ya astronomy.
Vile vile wanaofaidika na astronomy, wanaofaidika na elimu ya tanjim, the study of the stars and the astronomy in general, wanaofaidika nao ni hawa herdsmen, watu wafugaji ng'ombe. Uliza mfugaji ng'ombe yeyote ambao wanahamahama wakienda sehemu sehemu, wanajua kwamba nyota hii ikitokezea kule kuna malishoni, ikitokezea hii kuna kiangazi inakuja kubwa sana, lazima turudi sehemu fulani. Hao wanafaidika. Vile vile leo hapa hapo Nakuru uliko ndugu yangu, kuna hawa ambao wanaitwa flamingos. Flamingos kuna wakati fulani wanaondoka. Mbona wanaondoka na wewe haujaenda kule ukapigia firimbi ukawaambia bwana ondokeni sasa? Mbona wakati fulani wanarudi na wewe haujaenda kuwasaka mahali wako wakarudi? Wanatoka kwa sababu this is the natural knowledge. Wao wenyewe wanajua naturally ya kwamba maadamu kuna nyota hii imetokezea ama weather imegeuka namna fulani, we have to migrate from here to the next place. Na wanaenda na wanajua. So hii inaonyesha hata hawa hivi viumbe vya Mwenyezi Mungu vina akili kuliko mtu kama wewe, kwa sababu you don't understand. This is elimu kama elimu zingine. Vile vile nyota hizi, mwezi, sayari zinapotokea, kuna wakati inaonyesha seasons, na hizi seasons zinatusaidia katika elimu ya saa, elimu ya miezi, elimu ya winter na autumn na kadhalika. This is a public, an open secret, we can say so. So ndugu yetu Adan, be logical enough, be man enough, fundisha watu kweli, lakini usitumie propaganda. Ukitumia propaganda we mwenyewe utaumia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukweli uko wazi na uongo uko wazi. Kwa hivyo wewe ukiamua kuchukua uongo bwana, ni kwa raha zako bwana, lakini sisi lazima tufundishe ukweli tu. Hiyo ndio kazi yetu. Kipengele cha pili ambao ningependa ni kumfahamisha ndugu Adan, Ni kwamba elimu ya falaki, wote waliosoma falaki, baada ya kupata elimu yoyote, you can either use it kwa njia mbaya ama kwa njia nzuri. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafuran. Mwanadamu huyu ameongozwa katika njia mbili, yeye ima amkufuru Mwenyezi Mungu ama amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe mwenyewe maadamu umeamua kumkufuru bana, hiyo utapambana na yeye tu, lakini sisi tungependa tubainishe mambo yawe wazi. Wewe kama ulisoma falaki ambao mimi najua haukusoma, because the concept of falak wewe mwenyewe hauna, na kama ulienda ukasoma uchawi ukautumia kwa njia zako ukaanza kubamiza bamiza, basi ni shauri yako. Qur'ani inasemaje?
Naam, katika sura ya 41 aya 37 Mola asema hivi: na katika alama zake za uungu wake ni huku kupatikana usiku na mchana na jua na mwezi. Basi msilisujudie jua wala mwezi, bali msujudieni Mwenyezi Mungu aliyeviumba. Ikiwa ninyi mnamwabudu yeye, basi fanyeni hivi.
Kitu ambao ndugu yetu Adan na wenzako lazima muelewe ni kwamba Waislamu kwanza kabisa wanatambua kwamba hivi vyote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Nyota, jua, mwezi, sayari, hivi vitu vyote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Nyinyi najua mnaweza ona kwamba imekuwa tu, yani imekuwa by coincidence or by chance. Nothing comes by chance, nothing comes by coincidence. All of them are created. Now sisi tunapozungumza mambo ya mwezi na nyota na jua na kadhalika, kwanza tunajua kwamba hivi vitu havipi mtu riziki. Wewe kama ulikuwa unazitumia ili kwamba ujipatie riziki yako, hiyo ilikuwa ni wewe na ilikuwa ni upotevu wako. Lakini sisi kama Waislamu tunajua ya kwamba nyota, mwezi, kutokea kwake, kuwekwa wapi, haileti riziki kwa mtu yoyote, ila riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini nyota, mwezi na kadhalika zinatumika kwa kuonyesha ama kutusaidia katika mambo yetu ya hesabu, ya miezi, miaka na saa. This is open. Wasemaje ndugu yangu?
Na hakika katika masuala hayo hayo ukisoma katika sura ya 42 aya ya 12, sura 42 ni sura Ashura aya ya 12, Mwenyezi Mungu anasema hivi: funguo za mbingu na ardhi ziko katika kabdhi yake, humfungulia riziki amtakaye na humdhikishia amtakaye kwa maslaha ya huyo kiumbe. Bila shaka yeye ndiye ajuaye kila kitu. Riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Huwezi ukatarajia riziki kwa njia nyingine yoyote ambayo ni njia isiyokuwa ya sawasawa. Na ndio kaona kwamba sisi Waislamu tumefundishwa kwamba riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu, na riziki hiyo Mwenyezi Mungu ametupatia uhuru wa kuitafuta, lakini pia akatuwekea na mipaka kwamba tuitafute riziki ambayo ni halali. Iko riziki ambayo ni halali na iko riziki ambayo ni haramu. Mfano, ikiwa wewe utafanya uchawi kama ulivyosema Bwana Aden kwamba wewe kazi yako ilikuwa wewe ni kuuza majini,
Nimeuzia majini watu wakubwa wengi. Hiyo kwa kazi ya kuingiza hela. Nimeuzia majini watu wakubwa wengi. Hiyo kwa kazi ya kuingiza hela.
ulikuwa ukiyauza vipi wajua wewe mwenyewe? Ulikuwa unakula riziki haramu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameharamisha jambo hilo. Lakini yule ambaye unamdharau, unasema anauza saa mbili,
Ndio unakuta mtu ana saa mbili na ana survive, na wewe una supermarket na hausurvive, unashangaa. Ndio unakuta mtu ana saa mbili na ana survive, na wewe una supermarket na hausurvive, unashangaa.
ambaye unamdharau unasema anauza saa mbili na anaomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humpa riziki na akala kama ni maharaga yake, akawa ameshiba, hana wasiwasi. Angalia mtu huyu ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu, ni kama Mwenyezi Mungu humpa anachotaka. Lakini wewe kwa sababu hukutegemea Mwenyezi Mungu, ilibidi utoke utafute na mengine makubwa. Lakini angalia katika kutafuta yale ambayo unadai ni makubwa, nini ambacho umepatana nacho? Umepatana kuwa kwamba sasa uko katika njia ambayo ni highway, ambayo mwisho wake si pengine ila ni katika moto mkali wa Jahannam. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kwamba utamuasi Mwenyezi Mungu, utaleta fitna, utaleta fitna.
Baba Kamau anakimbia kwa sababu gani? Na a lot of Kikuyus wana majini. Wacha mimi nikwambie, wananunua sana. Wafanyabiashara tu Kikuyu peke yake nimeona hata kitu imenishangaza, hata Wanandi wamejua, hata Wakisii wamejua kununua majini. Zamani mimi Mombasa nilikuwa naona Kikuyu wakinunua tu. Every tribe sasa wamenunua, wamejua kununua majini. Mtu anasema bibi yangu ananisumbua sana Sheikh. Bibi yangu anataka kuchunguza kila njia yangu. Anataka kujua kwa sababu gani nimefanya hivi. Naambia uko na pesa kadhaa, ndio chukua hilo jini. Anachukua. Akishachukua mama, hata wako wa mama hapa ngapi hawajui hata property za mabwana yao. Wanaogopa. Baba Kamau. Naangalia a lot of ministers, if you want to believe me, go. Ni ngumu kupata politician amesimama hivi. Akiwa parliament atasimama hivi aongee, lakini akiwa mbele ya watu, go and check, atasema habari zenu, mnaangalia mkono wake, wacha kulala. Ni nini anaachilia? Na nyote mnakaza tu, wengine hata watu wananyanyeshwa na mvua na wanakaza mwendo kupata mede ya thawabu, na mvua inakunyeshea. Bishop, angaliaga mkono yao, angalia ikiwa parliament, angalia wakiwa wanatoa speech pahali fulani, na angalia wakiwa wanaongea na raia. Look at the hands. Wakiwa wanatoa speech utaona hata wanaweza shikilia hivi, but look at when they are talking to people, vile wanarusha mkono. Kwa sababu gani? There is something they are releasing. Sisi ndio tumewatrain bwana. Nawaambia kitu ambayo tumewatrain. Sisi ndio tumewatrain bwana. Nawaambia kitu ambayo tumewatrain.
Utatukanisha na Waislamu, utatukanisha na Waislamu,
Bana, Muslim navalisha wanawake nguo nyeusi mpaka huku, kwa sababu kama aliangusha malaika, je binadamu? Vaa black na kuna jua kali, na sayansi inasema nguo black na absorb heat. Lakini kwa sababu hiyo inabidi tu, you know everybody hates black thing. Ni majini. Mimi nawajua, napitaga Mombasa hivi, ukiangalia nguo zao zile za black ni mrefu, lakini chunguza mguu mmoja utaona ni ya punda. Wewe unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, ujue ni Allah anakuwa released your air. Unasimama unasema I refuse it in the mighty name of Jesus.
utatukanisha na Waislamu, utafanya kila aina ya vitimbi ili upate wafuasi ambao ni wafuasi ambao watakuletea wewe nini? Watakuletea mapeni. Haya mambo tunayajua. Kwa nini tunasema tunayajua? Kwa sababu tumeona hata katika nchi hii watu ambao wametafuta wafuasi kwa udi na uvumba mpaka ikafika kiwango wengine wakadai kwamba akiombea mwanamke anaweza kuzaa watoto watatu kwa mwaka. Mambo haya yakafanyika kwa kipindi fulani, kisha baadaye uchunguzi ukabainisha kwamba hawa ni wezi wa watoto. Sasa ilipokuja kubainika, leo wamefedheheka, hawakufedheheka? Mwenyezi Mungu amewafedhehi kwa sababu hawakufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Na sisi hatuna shaka kwamba kama wewe hukushika njia sawasawa, hukushika njia ya Mwenyezi Mungu, haitachukua muda naye Mwenyezi Mungu atakufedhehi tu kama alivyowafedhehi hao ambao mpaka leo imekuwa ni vigumu kurudi katika nchi yao waliozaliwa. Wengine wako katika jela, wengine wanadai kuombea watu wapone ukimwi kwa kuwalipa 500,000. Yote haya ni fadhaa ambayo imetokea. Kwa nini? Kwa sababu ya kusema yasiyokuwa ya sawasawa. Jifunze ndugu yangu kusema ya kweli, jifunze kusema maneno ya kweli, na Mwenyezi Mungu anampenda mtu ambaye anasema kweli. Lakini ikiwa utasema urongo, hakikisha kwamba unayo mbele ya Mwenyezi Mungu utaenda kujibu mambo mengi zaidi. Tukiendelea katika sura ya 67, masuala ya riziki, sura ya 67 aya ya 21, Mwenyezi Mungu anasema hivi: au ni nani ambaye atakupeni riziki kama akizuia riziki zake Mwenyezi Mungu? Bali wao wanaendelea tu katika uasi na chuki. Mwenyezi Mungu anabainisha kwamba hakuna mtu anaweza kutoa riziki ila Mwenyezi Mungu apende. Lakini Mwenyezi Mungu akaendelea kwamba hao wanaendelea tu katika uasi na katika chuki. Ni masikitiko makubwa unaposhambulia jamii fulani kwamba wao Kazi yao wao ni kutembea na saa mbili au wakauza vitu katika kuchuuza. Hakika swala la kuchuuza katika nchi si jamii moja, bali leo takriban katika kila mji utakuta wachuuzi. Ima ni katika Mombasa yetu hii tulioko sisi wako wachuuzi. Katika Nakuru tunaijua Nakuru vizuri, ni kwamba ukifika hata saa 8 usiku utakuta wachuuzi wanauza mahindi ya kuchoma, wengine wanauza mahindi ya kuchemsha, wengine wanauza mayai na kadhalika. Hii almuradi wanatafuta riziki ya halali kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa unapowashambulia ni sawasawa unaambia watu kwamba wasitafute riziki katika njia sawasawa, wawe kama wewe, ambapo itakuwa sio sawasawa na sivyo walivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kisha sijui ndugu yetu Adan ako na kisasi gani na Wasomali.
Msomali akiingia taoni yoyote, kitu ya kwanza anatoa viatu. Anatembea kwa mji ndani ya town bila ya viatu. Mkristo iko duka kubwa, duka kubwa, anauza na ana wasiwasi na anafia. Msomali ameshika tu saa mbili, saa anazungusha hapa ndani ya town na mumewaona na saa zao mbili na wanalala tu salama. Na wewe uko na duka, why? Yeye anatoa wapi pesa?
Imekuwa ni tabu sana kwa sababu Msomali anazungusha saa mbili mkononi mwake ama handkerchief, lakini anakaa kwa nyumba nzuri na nini na nini na balaa nyingi sana ambayo ndugu yetu alisema. Haya yote lazima mtu anajipanga yeye mwenyewe. Wewe kama huwezi biashara, huwezi. Na wewe kama huli nyama, huwezi ukaharamisha nyama kwa wale wanaokula nyama. Kwa hivyo ndugu yetu Adan, kaa ukijua wewe kama huwezi biashara, basi usidunishe biashara za watu kwa sababu wewe huwezi biashara. Hawa ndugu zetu hususan wa Somali, na sio wa Somali tu, kama vile alivyosema ndugu yetu hapa ya kwamba kazi ya hawking, kazi ya uchuuzi leo imeshika jamii yote, mpaka Wajaluo waliokuwa wanafanya kazi za ofisi zile za white collar leo wanafanya uchuuzi. Why? Because everyone is looking for livelihood. Kila mmoja anataka mdomo upanuke na anataka ile riziki ya halali. Nani anataka kuiba leo? Nobody wants. Sasa mtu akiamua kuchukua saa zake mbili ama tochi ama nini akaanza kuziuzauza, wewe inakuuma nini? Cha pili, ikiwa hawa mabwana ama business yoyote, manake hapa lengo lako ni kulenga Waislamu. Amsikizeni mwenyewe vile anavyozungumza.
Na saa hii kila town ukiingia, wakishaweka ile mwezi na star, wameshawatawala. Angalia hapa, Mkristo iko duka kubwa, duka kubwa, anauza na ana wasiwasi na anafia. Msomali ameshika tu saa mbili, saa anazungusha hapa ndani ya town na mumewaona na saa zao mbili na wanalala tu salama. Na wewe uko na duka, why? Yeye anatoa wapi pesa? Chini. Nikupe siri moja ya majini, mtanipiga mawe. Mkristo anakula dina saa mbili, si ndio? Anaingia gari kwenda Mombasa. Gari ikisimama Mtito, Mkristo anashikwaga na njaa na anaingia kukula. Jamani, hii njaa imetoka wapi? Kama hujawahi kwenda Mombasa, pole. Lakini kuna pahali Mtito, automatically gari ikisimama Mtito, njaa inakuanza, unaingia hoteli kukula. Na you know the owners of the hotel. Na you know the owners of the hotel. Siku hiyo njaa automatically inakuja. Tuko wapi Mtito? Gari itasimama tukule. Si kila mtu anasemaga hivyo. Mtu anatia power, anakutia njaa. Unafika umekula tu vizuri yogurt mbili. Hapa Gilgil umenunua yogurt mbili. Umekula tumbo umefura. Ukifika Mtito automatically mtu anasikiaga njaa. Jamani, wangapi wameenda Mombasa na wamepitia Mtito na wamekula? Mnataka kuniambia hamkula kwenu? Automatically mtu anasikia njaa. Ni nini power? Ama kondoo ambalo limefungwa pahali. Unaona ili kondoo alitolewi mara nyingi na matajiri. Kuna pahali ukienda Mombasa nitakuelekeza iko mpaka saa hii kwa basi fulani. Wale ambao mnapenda basi sana, kuna kondoo limefungwa kwa basi moja ya zamani. Sitakwambia ni basi gani imefungwa na kila mtu anaijua, inanonaga tu hapo.
Ni jini umetumiwa. Ndio maana unaweza kuwa wewe unauza barafu, mwenzako anauza barafu, yako kila siku inaoza na mwenzako anaendelea tu kuuza. Hamjaona vitu kama hiyo? Ni uadui na uhasama. Mwarabu ameona wewe umenunua supermarket kama yake, anakuendea sasa kwenda kukutafutia jini shamsa. Ndio unakuta mtu ana saa 2 na ana survive, na wewe una supermarket na hausurvive, unashangaa. Hata kwa kazi, mostly kama unafanyia kazi watu wetu wote wameweka manipulation ndani yako, wanatumia hizo majini. Na unajua hilo jini linapenda udi sana, anawekewa ile chetezo, udi inawekwa. Angalia hiyo moshi, angalia hiyo moshi vile inaenda, iangalie tu, haiendi vile moshi ya kawaida inatakana iende. Ni jini la kike ambalo linatumika kwa biashara. Mmeona wafanyabiashara wengi wanahakisha ile udi, Wanaita roho ya Zanjabul. Ni jini la kike, lina wivu sana. Mmeshaona vitu kama hizo? Ana jini Zanjabul, na hii ni wafanyabiashara wengi wanainunua. Ni jini la kike linapenda maperfume, wanapenda ile udi yenye harufu mzuri mzuri. Si mumeona ile udi zile zinawashwaga, miti ingine inawekwa kokona inawakishwa, ujue ni Zanjabul anaitwa.
Hapa lengo lako ni kulenga Waislamu. Hakuna mtu hataki kunuka vizuri, hakuna mtu hataki kunuka vizuri. Wewe unataka unuke tu mkenge mbele ya watu bwana?
Naam.
Haifai. Kila mmoja uoge, baada ya kuoga uvae nguo yako vizuri na ijitie mafuta mazuri.
Na ajitie mafuta mazuri.
Sasa unajaribu kuteka akili za Wakristo ya kwamba ukiona mtu anatia mafuta mazuri, huyu akona jini yake huyu.
Na mimi nafikiri mwalimu, kabla hujaendelea, nafikiri kwamba leo ukiangalia utakuta kwamba hata ndani ya kanisa kila anayekuja ndani ya kanisa amejitia marashi mazuri.
Subhanallah. Eh?
Na hawa wanaokuja kanisani si Waislamu. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, leo kuna mafuta mengi zaidi yanauzwa katika Kenya hii, na makampuni mengi haya yanasimamiwa na Wakristo, hayasimamiwi na Waislamu. Hayo marashi ambayo yanauzwa na hao ndugu wa Somali kama anavyosema hutengezwa katika kampuni za Wakristo. Kwa hivyo inakuwaje kwamba ulenge yule anayeuza na yule ambaye anayetengeza usimlenge? Ni mfano wa swala la watu ambao wanatafuna miraa.
Usimlenge.
Manake wengi wanafikiri kwamba hili ni swala ambalo Uislamu umehalalisha. Kwa nini tulenge anayetafuna miraa na tusiangalie Wakristo ambao wanapanda miraa katika sehemu inayopandwa wakasafirisha na wakauza katika miji yetu?
Subhanallah.
Kwa nini tusiwalenge? Unakuta kwamba tunakuwa kama alivyosema Bwana Yesu kwamba tunakuwa ndani ya mioyo yetu hatusemi kweli. Kwa hivyo swala la watu kuwa na mafuta mazuri, hakuna mtu ambaye angependa kwamba yeye awe alivyo, la bali kila mmoja angependa naye pia anapokaa katikati ya watu awe atapendeza watu hao kwa harufu yake ambayo itakuwa ni nzuri. Lakini ikiwa hiyo ndio lengo, sidhani kama unakuwa unafikia malengo yako ndugu yangu. Jaribu sana kujirudi, jaribu sana uhakikishe kwamba unaeleza watu njia sawa sawa. Na hii ni changamoto wale wanawake ambao wanakuja katika kanisa. Manake nimeangalia kanisa lilihudhuria, 90% walikuwa ni wanawake. Kwa nini ni wanawake? Ni swala lingine ambalo tutakuja kulieleza wakati mwingine. Sasa hawa wanawake waliokuja hapo, ni yupi ambaye hatumii ambi? Ni yupi ambaye hatumii marashi ya aina mbalimbali? Ni yupi? Wote wanatumia. Hata mkeo alikuwa ametumia mafuta ima ya nywele, ya kujipaka na kujipulizia. Yote haya ni mambo ambayo unarudi chini zaidi, na lengo letu sisi ni kufahamisha watu maneno ya kisawasawa.
Manake we don't expect mtu kama wewe urudi mpaka uwe so petty. So petty. I'm very sure ya kwamba wewe mwenyewe unatumia marashi. Marashi inatumiwa na kila mmoja. Kwa sababu gani? Marashi inaleta kule kunukia vizuri na inakubaliwa na wacha wewe.
Naam.
Watu wa kitambo mpaka manabii, mpaka Musa, mpaka nani walitumia mafuta mazuri. Tena katika Biblia yako imeandikwa haswa yaliyokuwa yametoka ng'ambo. Mafuta kutoka ng'ambo yaliyokuwa yanapelekwa Lebanon, yanapelekwa wapi? Haya yote yalikuwa yanatumika hata na Wakristo. Wewe mwenyewe usije ukaharamisha marasi ili kwamba udunishe biashara ya Wasomali. Wewe ukishindwa biashara ni wewe. Wacha wanaofanya biashara wafanye. Udi ni halali, marashi ni halali, mafuta ya kujipaka ni halali. Wewe ukitaka kuharamisha hiyo ni wewe, lakini yote haya ni halali.
Na vile vile katika kumalizia katika sehemu hii, utakuta kwamba wengi katika ndugu zetu ambao wanauza marashi mazuri au mafuta haya mazuri, mafuta haya mengi yao ni alcoholic, yani yanatengezwa kutokana Na alcohol. Lakini yale ambayo yanauzwa na hawa ndugu wa Somali ni non-alcoholic, mafuta ambayo hata ukiyatumia yanakuwa hayana madhara kwa pua yako. Lakini ukiangalia mafuta mengi haya kunukia uzuri, ikiwa mtu atajitia yale mafuta, basi na kesho yake pia atakuwa na mafua. Lakini yale ambayo yanauzwa yanakuwa ni non-alcoholic, mafuta ambayo yanakubalika kisharia. Kwa nini leo tuzuie watu wasipate riziki zao za halali?
Hiyo ni kwa sababu Bwana Adan Haji amekataa. Lakini we hata ukikataa, ndugu yangu, Mwenyezi Mungu amehalalisha, we nani? Tunaingia katika hoja ya tatu aliyozua ndugu yetu kuhusiana na kifo. Kifo, kila mmoja atakufa. Hii haina mjadala. Hata Bwana Haji hapo ulipo unajua kwamba kifo utakufa tu. There is no final destination of anything isipokuwa ni death. So any day umeamka ukapiga step moja, mbili, tatu, you are even moving more closer to your death. Na kifo is natural, utakufa tu. Na manabii walikufa, wewe ndio uwezi kufa bwana. Kila mmoja atakufa. Lakini vile unavopakaza ni kwamba kifo, unataka kutuambia kwamba shetani anaua. We haujasoma vizuri, haujasoma Biblia vizuri. Sisi kwa mtizamo wa Kiislamu, na this is the natural way, kifo hakitokezei isipokuwa kwa idhini kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema katika Qur'ani, haitakufa nafsi yoyote illa biidhnillah, haiwezi dhurika nafsi yoyote illa biidhnillah. Kwa hivyo kifo kinatokea kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana wakati mlitaka kumuua Nabii Isa ama Bwana Yesu mtoto wa Maryam ambao unamwabudu leo kwamba ni Mungu, Mwenyezi Mungu hakutaka Nabii Isa ama Bwana Yesu afe, basi hakufa. We nao umekwamilia tu pale kafa kafa kafa. Hiyo hoja siku nyingine tutarudi. Lakini kifo kinatoka tu ikiwa Mwenyezi Mungu ameidhinisha. Anasemaje Mwenyezi Mungu katika Kumbukumbu la Taurati 32:39?
Naam, Kumbukumbu la Taurati 32 mstari wa 39. Fahamu sasa ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Naua mimi, na huisha mimi, nimejeruhi tena nimeponya, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu.
Sasa kama Mwenyezi Mungu anasema kwa kitabu chako, manake the Bible is darling to you. Now in your darling Bible, Mwenyezi Mungu anasema fahamu ya kwamba kuanzia leo mimi ndiye Mungu wala hakuna Mungu mwingine. Mimi Mungu najeruhi na mimi Mungu naponesha. Kwa hivyo kukitokea majeruhi yoyote, iwe ni accident ya gari, we mwenyewe umeanguka, umejikwaa, majeruhi yoyote ikitokea ni Mungu amejeruhi, sio shetani. Shetani atakujeruhi vipi bana? Ni Mungu anakujeruhi, kisha atakayekuponyesha ni huyo huyo Mwenyezi Mungu. Naua mimi na huisha mimi. Ikiwa kumetokea kifo chochote ni Mwenyezi Mungu ameitokezesha. Mwenyezi Mungu ametaka mtu afe. Kwa hivyo mtu akifa katika accident, mtu amekufa na uchawi vile ulivyokuwa unarushia watu nini, ikiwa mtu atakufa sio kwa sababu wewe umemrushia, la, hapo pia kaa ukijua, maana hauna nguvu yoyote na hiyo uchawi wako haina nguvu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu atake kwamba yule mtu afe. Na ikiwa yule mtu atakufa, atakufa kwa sababu wakati wake, siku yake imefika, na sio kwa sababu umemtumia jini ama umemtumia uchawi, la. Anaua Mwenyezi Mungu, anahuisha Mwenyezi Mungu. Kama kuna yeyote ambaye anahuishwa ni Mwenyezi Mungu anahuisha. Kama kuna yeyote anazaliwa ni Mwenyezi Mungu amekubali hiyo uhai itokezee. Kwa hivyo sio mapenzi ya mtu yoyote. Vitabu vinasema, Qur'ani inasema, Biblia imesema. Wewe mbona hutaki kuambia watu kweli? Unasema shetani anaua. Shetani hana nguvu yoyote. Na katika aya tuliyosoma kwanza awali, Mwenyezi Mungu anasema wabarazu.